Ukatawale Baba yangu, ukatawale Roho Bwana. Mwezi huu tuwachilie mikononi mwako Baba, ukatawale Baba, ukatushindanie Baba, ukaandamane nasi. Rakamanda barayande rekeketererebayandosaya Jehova ya ithenya rĩaku thamaka thamaka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thamaka thamaka Jehova Ngai, thamaka thamaka dadi wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kila madhabahu ambayo imeinuliwa kinyume na watu wako asubuhi ya leo twaiangusha madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kukosa nguvu, madhabahu yote, every evil altar, every demonic altar. Asubuhi ya leo Jehova, twakuinua ukatawale, twaomba ukatawale, twaomba ukatawale. Ramamama yanderere bashaya rekeketerere bayanda. Jehova thamaka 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 rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thamaka mĩtũrĩre-inĩ ya athuri, tawala katika maisha ya wamama, tawala katika maisha ya wavulana, tawala katika maisha ya wasichana. Jehova tawala, Jehova tawala, Jehova tawala. Linda jamii zetu Mfalme, waombea jamii za watu wako, nguvu zako Mfalme. Every demonic altar ambayo yaweza inuliwa ikapigana na jamii za watu wako, asubuhi ya leo we repel against every altar, every evil altar. Madhabahu yako, madhabahu yako ikatawale, madhabahu yako ikatamalaki katika jina la Yesu. Twakuinua asubuhi ya leo, twasema unaweza, twasema wastahili Jehova God. Baba, wewe ndiye unayeweza, wewe ndiye unayestahili. Twatangazia kila aina ya magonjwa, magonjwa ya ulcers, magonjwa ya diabetes, twatangazia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Magonjwa ya asthma, magonjwa ya ulcers, magonjwa ya growth, twaitangazia siku ya leo katika jina la Yesu. Tuachilia nguvu zako, nguvu za uponyaji katika juu ya mpendo ya maisha ya mpendo huu. Tuachilia nguvu zako juu ya maisha ya wanayetusikiliza. Tuachilia nguvu zako igũrũ rĩa mũndũ ũyũ gĩtanda-inĩ gĩake akiwa ameinua mikono yake akikuabudu, akiomba Jehova ukamsikia asubuhi ya leo. Tuomba nguvu zako juu ya huyu aliye sebuleni, juu ya huyu mama ambaye anajitayarisha, huyu mzee ambaye anajitayarisha, anaomba Jehova ukamuinue, anaomba Jehova ukasikie kilio chake, anaomba Jehova ukapatane na mahitaji ya moyo wake. Asubuhi ya leo twaomba nguvu zako, twaomba Roho wako Mtakatifu, twaomba nguvu zako Jehova, twaomba neema yako. Take control my God, take control my Father. Oh, labayandarabahande, tawala, tawala Jehova juu ya maisha ya huyu mpendwa, huyu mpendwa aliye na machozi asubuhi ya leo, twaomba ukamfute machozi, twaomba ukamfute machozi huyu mama aliye na hofu moyoni mwake, huyu mama aliye na huzuni moyoni mwake, hajui afanye nini. Tuomba nguvu zako, tuomba Roho wako Baba, tawala Jehova, tuomba ukatawale Jehova, tuomba ukatawale asubuhi ya leo, Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kila mipango ya mwovu shetani twaiteka nyara katika jina la Yesu. Kila mishale ambayo huachiliwa usiku wa manane ili ikapigane na watu wako, ikapigane na destiny ya watu wako, asubuhi ya leo tuachilia nguvu zako, asubuhi ya leo tuachilia neema yako, tuachilie ushindi wako Jehova, hinya wako, hinya wako, nguvu zako, nguvu zako zikatawale katika jina la Yesu. Tunakuinua, tunakuabudu, twateka nyara hii anga. Kama yaweza kuwa kuna madhabahu, kama kunayo maneno ambayo imeachiliwa katika anga, kama kuna maneno imeachiliwa juu ya siku ya leo, Baba, twateka nyara asubuhi ya leo. Hayo madhabahu haina nguvu wala uwezo wa kutawala, haina nguvu wala uwezo wa kutamalaki katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ya giza, kila mipango ya shetani, asubuhi ya leo twaiteka nyara katika jina la Yesu. Jehova tawala, Jehova tamalaki, Jehova chukua usukani asubuhi ya leo, chukua usukani, chukua usukani Baba yangu, chukua usukani Roho wa Bwana, chukua usukani Jehova katika ibada ya siku ya leo. Baba, ukanene nasi Jehova, nena na mioyo yetu, nena na mawazo ya watu wako, nena ya watu wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Huyu mzee anayepitia vita kali, huyu mama anayepitia vita kali, huyu mvulana anayepitia vita, huyu msichana anayepitia vita, tuachilia nguvu zako, tuachilia neema yako, tuachilia Roho wako Jehova. Jehova, igerera pale waragerera, Jehova ukamshindanie, Jehova ukampiganie. Every battle, my Father, the battle belongs to you, God. The battle belongs to you. The battle belongs to you, Jehovah. The battle belongs to you. Kama ulivyoambia Yehoshafati ya kwamba vita ni yako, Jehova, ukaingililia, ukapigania mtumishi wako, na sio siku ya leo, because the battle belongs to you. Tuomba ukaingililie Jehova vita inayo mpendo huyu anayepitia, ukaingilie kati Jehova, uingilie hii jamii inayopitia vita ya shetani katika jina la Yesu, ukaingililie hii biashara inayopitia vita kali, ukaingililie, ukaingililie, ukaingililie Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Ramandarakadeba reketererebayandosia. Oh Lord, oh God, oh Jesus, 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 tuomba kushindaniwa na wewe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twakuinua, twakuabudu, tuomba ukaingililie kati kila hali, kwa sababu unaweza, kwa sababu wastahili. Tunaposikia neno lako Jehova, twaomba ukanene na mioyo yetu, ukanene na mawazo yetu. Twafungua mioyo yetu Jehova, ukatunenee. Twaifungua mawazo yetu Mfalme, ukatunenee katika jina la Yesu Kristo. Hakuna Mungu kama wewe Jehova, unaweza, unastahili katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Jehova, ni asante Roho wa Bwana, ni asante Mfalme kwa sababu ya uweza wako, na ni katika jina la Baba, Jina la Mwana na la Roho Mtakatifu twaomba na hata tumeamini. Kila mmoja aseme amen, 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 amen. Bwana Yesu apewe sifa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rũcinĩ rwega nĩhonokete. Jesu nĩ mwathani na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa matu-inĩ, na ndĩ ngoro yakwa ĩna gĩkeno na thayũ, na nĩ ndĩraigua gũtũũrĩra Ngai ũyũ tondũ nĩ Ngai mũnene. Asubuhi ya leo nataka tuweze kusikia neno la Bwana, na kwa sababu neno la Bwana lina uhai, neno la Bwana lina nguvu, hilo ndilo ninataka tuweze kusikia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Maandiko ya Mungu, kuna jambo mpendo wa Mungu nataka kukuambia ili niweze kuingia katika neno la Mungu. Shaitani ndamakagio nĩ gũkorwo nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai. Sikiliza na usikilize vizuri. Shaitani ndamakaga nĩ gũkorwo nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai. Shetani haogopi ama hatishwi ni wewe kuwa unajua neno la Mungu. No kĩrĩa kĩmũmakagia nĩ rĩrĩa ũra-apply kiugo kĩa Ngai. When you apply the word of God, hilo ndilo jambo ambalo linaogopesha shetani. Ndiposa waweza pata watu wengi wanajua neno la Mungu from Genesis to Revelation, lakini ndani yao hakuna application ya lile neno. In their hearts hakuna lile neno ambalo linafanyishwa kazi. Ndiposa utapata mtu ambaye ni muovu, mtu ambaye ni mbaya, anakusomea neno, anakuambia vile neno linasema, na anaweza kuambia mahali hilo neno liko, no warora mũtũrĩre wake ũkarora ũrĩa na waganu, ukitazama unaona shetani haogopi, hatishwi ni yeye. Shetani ndainainagio nĩ gũkorwo nĩ ũĩ ũrĩa John 3:16 yugĩte. Shetani ndamakagio nĩ gũkorwo nĩ oĩ maandĩko atĩ nĩ maugĩte atĩ kwa Mungu yawezekana. Hiyo haitishi shetani. Lakini nayo kinachotishia shetani ni wakati unafanyisha hilo neno kazi, na shetani hatawahi pigana na wewe kusoma neno, lakini atapigana na wewe kuapply lile neno likaweze kufanya kazi. Wapendwa wa Mungu, when you are the doer of the word, we mwendo no nginya ũkĩhota shaitani. But when you become the reader, ama wewe you are the hearer, lakini hakuna utendakazi unaoendelea kupitia lile neno. Mpendo wa Mungu, wacha nikwambie, shetani hatishwi na wewe. Yaweza kuwa asubuhi unaraukia mapema kusoma neno la Mungu, jioni ukilala unasoma mlango mwingine, lakini swali ni je, unafanyisha lile neno kazi? Ukitazama watu wamishi wa Mungu, mmoja ambaye anaitwa Daudi, wengine Shadraka, Meshaki na Abednego. Yesu alijua usimwabudu Mungu mwingine, hata kama walivyo. Danieli alitupwa katika tundu la Ndiposa unaweza pata mtu ako na neno ndani yake. Mtu anaweza kuambia vile neno linasema, lakini yeye ni mlevi kuisha. Ukitazama mambo anayokuambia na mambo anayofanya, unapata ni mambo mawili tofauti. Kuna watu, kuna maneno ambayo yamenakiliwa, yanaonekana, lakini ndani yao ama hawatoki mahali moja. Kuna watu wanakaa bango ambalo linakuonyesha tuna njia ni pande hii, 10 kilometers from here, lakini lile bango halitawahi toka pale miaka yote. No lina maandĩko mathaka. Thikĩrĩria ya andũ a Ngai. Wewe mama unayenisikiliza asubuhi ya leo, wewe mzee unayenisikiliza asubuhi ya leo, wewe mvulana unayenisikiliza, wewe msichana unayenisikiliza, shetani hatishwi ni wewe kuwa umesoma neno. No wone gĩcaini bodi gĩthaka gĩkĩrĩtwo gabica, bango la mahoteli, bango la mbuga la wanyama, no gĩcaini bodi kĩu gĩtirĩ gĩakinyũkia hau kilomita icio gĩthiĩ kĩone nyamũ icio. Lakini wapendwa wa Mungu, likewise to our spiritual life, wakati kuna neno ndani yako lakini there is no application, wewe wanaine na hilo bango, kwa sababu haufanyi chochote, you are remaining the same place, the same point, hata kama unasoma neno la Mungu. Nataka tuweze kusoma neno la Mungu katika kitabu cha James. James chapter 1 verse 22. James chapter 1 verse 22. Kwa Kikuyu inaitwa Jakubu, kwa Kiswahili ni waraka wa Yakobo. Katika kitabu cha Yakobo, waraka wa Yakobo, mlango wake wa kwanza kuanzia mstari wa 22. James chapter 1 from verse 22. Maandiko inasema ya kwamba lakini iweni watendaji wa neno. Haya, wacha tusome mstari kuanzia mstari wa 21. Mwari wa 21. Biblia ya Kiswahili inasema ya kwamba kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu. Mstari wa 22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Mstari wa 24, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa huko humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Maandiko inasema hivi kuanzia mstari wa 21, wekeni mbali kila uchafu, mithemba yothe mige kando, eheriai, teaniai maũndũ mothe marĩa mathũku, ondoeni kila uchafu. Kwa sababu maandiko inaposema ondoeni, ni kwa sababu kuna uwezo ulio karibu na wewe, kuna uwezo ulio ndani yako wa kuondoa kwa kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Ya Gĩkũyũ ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio teaniai maũndũ mothe marĩa mathũku na ũũru waganu ũrĩa ũthĩaga, na mwĩtĩkĩre mwĩna ũhoreri ũhoro ũrĩa ũhandĩtwo thĩinĩ wanyu, o ũrĩa ũngĩhota kũhonokia mioyo yanyu. Wapendwa wa Mungu, tumesikia neno ni mwaka muda mrefu. Ulipozaliwa mama yako ama mzazi wako akakupeleka kanisani, ukafundishwa neno la Mungu, baadaye wewe ndiye uliyebadilika. Lile neno lililokuwa linafanyia kazi ndani yenu, wewe ndiye uliyeliondoa, ukaacha kulitumia, ukaacha kulifanyisha kazi. Lakini mwezi wa 10 nimekuja kuambia ya kwamba kama unataka kumshinda shetani, jambo la kwanza tuondoe kila aina ya uchafu. Uchafu sio tu kuhusu usherati. Uchafu ni hata hasira, ondoa. Kuchukia ndugu yako, ondoa. Hasira ondoa. Kutosameheana, ondoa. Wacha neno likafanye kazi ndani yako, kwa sababu hilo neno ndilo laweza kuokoa moyo wako. Hilo neno ndilo linaloweza kuokoa mioyo yenu wapendwa. No kiugo giki kĩngĩhonokia mioyo yanyu. Ti kũgĩa mbia nyingĩ, ti kũgĩa indo nyingĩ, no nĩ kiugo nĩkĩo kĩngĩhonokia mioyo yanyu. Mstari huo mwingine maandiko ikasema ya kwamba ĩndĩ tuĩkai andũ a gwĩkaga ũhoro ũrĩa mũiguĩte, na mũtigatuĩke a kũiguaga mũtekwĩka, mũkĩheanaga inyuĩ ene. Mũkĩheanaga inyuĩ ene. Mũkĩheanagia inyuĩ ene, na mũtigatuĩke a kũiguaga mũtekwĩka, mũkĩheanagia inyuĩ ene. Mstari huo wa 22, kunayo amri ambayo iko pale. Maandiko inasema ya kwamba kuweni watendakazi ya lile neno ambalo umesikia. Mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Musa akaambiwa na Mungu, nenea hili jiwe.
Lile neno lakini hakulifanyisha kazi. Nitaendelea, nitakuonyesha watu wengine. Wacha wewe peke yako, wacha tu watu, hata shetani, hata Yesu mwenyewe alifanyisha kazi lile neno. Wapendwa wa Mungu, ni wakati wetu wa kufanyisha kazi neno. Tuache tu kusikia neno. Kuna mahali unaweza enda kuhubiri injili ya nje, unapata mlevi, ukisoma neno anaelezea liko wapi, lakini kulifanyisha kazi lile neno ndio imekuwa ngumu, na shaitani ndakarũa nawe ũgĩthoma kiugo. Shetani atapigana na wewe ili usiamini lile neno na kulifanyisha kazi. Nĩ tondũ ũngĩaga kwĩtĩkia kiugo kĩu wathoma, ndũngĩkĩrutithia wĩra. Ili ukafanyishe kazi neno la Bwana, lazima jambo la kwanza uliamini. Watu wengi hawana imani na neno la Bwana. Ũngĩmwĩra maandĩko nĩ maigĩte, andũ a Ngai onaga arĩ ũritũ mũno kũrĩtĩkia kiugo kĩu nĩguo kiugĩte. Na ũngĩra mũndũ ikare ta ũrĩa kiugo kiugĩte, lazima awe na sababu mingi. Lakini sikiliza mpendo wa Mungu, shetani nake ndagamakio nĩwe kwa sababu unajua neno. Ni wengi wanajua neno la Bwana, wako na maandiko zaidi ya 100, lakini applying the word of God, kufanyisha kazi lile neno. Thikĩrĩria ngwĩre mwendwa wa Ngai, ũngĩtua matua ma kũrutithia kiugo kĩa Ngai wĩra, no nginya ũgũkorwo ũrĩ mũtoria mwaka mweri-inĩ ũyũ wa 10, nĩgetha tutorie wara wothe wa shaitani. Wacheni tuwe watendakazi wa neno, wacheni tuwe watendakazi wa neno la Bwana, wacheni tufanyishe kazi neno la Bwana. Tutakapofanyisha neno la Bwana kazi, andũ a Ngai, nĩ kũrĩ riri tũkũhumbwo, nĩ kũrĩ ũtoria tũgũkorwo naguo, nĩ kũrĩ favor, nĩ kũrĩ thayũ tũgũkorwo naguo ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ wa kũrutithia kiugo kĩa Ngai wĩra. Nataka kukuonyesha jambo lingine, mstari wa 24, mstari wa 23, maandiko inasema ya kwamba kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala sio mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Mũndũ wothe wĩiguaga kiugo na anakosa kulifanyisha kazi, anafananishwa na mtu ambaye anajiangalia kwa kioo. Saa asubuhi na mapema ameamka, amejitazama katika kioo. Kabla ya atoke, amejiangalia tena katika ile kioo. Wengine wamebeba vioo ili akifika mahali kabla ingie kwa mkutano anajitazama. Sasa mambo imekuwa rahisi, nĩ kũrĩ na icicio cia ngari. Mtu ambaye hafanyi neno la Bwana, mtu ambaye hafanyishi neno la Bwana kazi, anafananishwa na huyo mtu ũrĩa wĩikaraga Akĩriganagĩrwo ũrĩa kwĩrorete gĩcicio-inĩ. No erore gĩcicio-inĩ akagucia ũguo, agethondeka wega, anajipanguza, analainisha nywele, lakini mpendo wa Mungu, baada ya masaa mawili atajilainisha tena. Uneona no mũthaka akifika town kwa manyumba ambayo iko na vioo, lazima atajitazama kana kwamba ako sawa. Sikiliza, watu ambao hawatendi neno wanafananishwa na huyo mtu. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kwa hivyo mtu ambaye hatendi neno ni mtu ambaye hajijui, ni mtu ambaye hajielewi. If you are not the doer of the word, ni kumaanisha ya kwamba you don't know the purpose, you don't know your purpose, haujui sababu yako, haujui jukumu lako katika ufalme wa Mungu. Yeyote ambaye ni mtenda neno la Bwana, yeye ni mtu ambaye anajijua, ni mtu ambaye anajifahamu. Ndaragia ũrĩa arĩa angĩ maragia, haibishani wengine wakiibishana, haachilii maneno makali wengine wakiachilia maneno makali. Ni mtu ambaye anajijua. Oh, rakayama thikĩrĩria mwendwa wa Ngai, ndũkane mũndũ ũyũ ũrĩerora no arĩriganĩrwo. Acio ndio andũ arĩa wakienda mahali, akipata mahali kuna mvinyo anaketi pale analewa, na Sunday ako kwa kanisa anasema Bwana asifiwe. Jumatatu ikifika akipata watu wanatusiana, yeye ni mmoja wanaotusiana. Siku ya Jumanne akipatana na watu wananena maneno ya uovu, yeye ni mmoja wao kunena maneno ya uovu. Nĩ mũndũ ũngĩkũruma irumi ciothe cia Gĩkũyũ ũcoke ũmũkore hwaĩ-inĩ no arie kiugo kĩa Ngai. Unashindwa wewe Mungu wangu, huyu je, nowe ũkonumĩte? Kwa sababu maandiko inasema ya kwamba mstari wa 24, maana hujiangalia kisha huenda zake. Ah, my God, mara akasahau jinsi alivyo. Anasoma neno la Bwana akariganĩrwo nĩ agũthomete kiugo. Maandiko inasema katika kitabu cha Mwanzo, naye Mungu akasema, wacha tuumbe mtu aliye na mfano wetu. Mũndũ agathoma hau akauga, na kweli mimi niko mfano wa Mungu, lakini saa 3 ikifika ameanza kujidharau, ameanza kujichukia. Sikiliza na usikilize mpendo wa Mungu, wakati unatenda neno la Bwana, wakati umekuwa the doer of the word, mwendo wa Ngai ndũkarigwo we nĩ weũ. Na utahitaji kuambia mtu na msimpendo umeokoka. Ni ciugo iria aretie akarumana. Hata ni wewe unakuza dada yangu, Bwana Yesu asifiwe, anasema haya, na kweli nimeokoka. Anasana achana na matusi, anaingia kwa neno la Mungu. Huyo ni mtu ambaye atafananishwa na kioo.
Ni mtu ambaye hajielewi, ni mtu ambaye hajijui. Kwa sababu wakati unafanyisha neno la Bwana kazi, lazima ukae kama neno la Bwana. Lazima Mungu aonekane katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Mstari wa 25 maandiko inasema ya kwamba lakini ni aliyetazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu. Kwa hivyo unaweza sikia neno la Bwana na ulisahau, bali mtendaji wa kazi huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Verse 25, maandiko inamalizia kwa kusema mũndũ ũcio nĩakarathimirwo maũndũ marĩa ekaga. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwezi huu wa 10 tukikuwa watendakazi wa neno, tukikuwa watendaji wa neno la Mungu, tutabarikiwa kazi ya mikono yetu. Natangaza mwezi huu wa 10, kazi ya mikono yako itabarikiwa, biashara yako itabarikiwa, chochote utakachofanya kwa mikono yako kitabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ili sasa hiyo kazi ikabarikiwe, mpendo wa Mungu, be the doer of the word of God, na utabarikiwa. Kama unataka biashara yako ibarikiwe, kuwa mtendaji wa neno, kwa sababu Mungu atabariki kazi ya mwezi wa 10. Jamii yako itabarikiwa mwezi wa 10. Lakini libarikiwe kuwa mtendaji wa neno la Mungu, wa kazi ya wa neno la Mungu, katika jina la Yesu. Nataka tukaweze kuinuka kwa miguu yetu. Tuinuke kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Nataka ukaweze kuambia Bwana, mwambie Bwana, nataka unisaidie asubuhi ya leo, so that I may be the doer of the word. Nataka uinue mikono yako mbele zake Bwana. Ambie Bwana, naomba ukanisaidia asubuhi ya leo, nikawe mtendaji wa neno lako. Saidia watu hawa siku ya leo Jehova. Tuombea mpendwa yeyote anayetusikiliza akiwa nyumbani. Mwezi huu wa 10 ukamsaidie kuwa mtendaji wa neno lako Jehova. Kama vile maandiko imetueleza ya kuwa mtu ambaye anasoma neno ama anasikia neno bila kutenda anafananishwa na mtu ambaye anajitazama katika kioo kisha anasahau. Jehova, naomba ukatusaidie tusiwe watu ambao hawajielewi, tusiwe watu ambao hawajitambui. Tuombea mwezi huu wa 10 ukawe mwezi wetu, mwezi wa kukaa kama neno, mwezi wa kukaa kama vile neno lako linasema, mwezi wa kujulikana ya kwamba Mungu uko katika maisha yetu. Ukawe mwezi wa kudhihirisha jina lako, ukawe mwezi wa kuinua jina lako kupitia maneno, kupitia kazi ya mikono yetu. Natabiria mwezi huu wa 10 nguvu zako. Twaomba ukatushindanie, twaomba ukatulinde. Baba, ukaongoze kila mmoja katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu unaweza, unastahili. Tuombea ibada zingine zinazobakia. Siku ya leo ikawe siku ya mabadiliko, siku ya leo ikawe siku ya kuinuliwa, siku ya leo watu wakainuliwe, watu wakarejeshewe baraka zao, watu wakabarikiwe, watu wakainuliwe katika jina la Yesu.
Kila mmoja ukashindanie kila mmoja, kila dhabihu utakayotolewa, twaomba ikawe ya baraka katika maisha ya mpendwa. Twakwambararia na twagotea na twaiga wĩ Ngai mũnene, na ni katika jina la Baba, jina la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na hata tumeamini. Kila mmoja aseme amen. Piga Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom. Mungu wa baraka na kubariki. Amen.